Tunaambiwa kwamba mchezo wa ligi kuu wa ligi hiyo kati ya Yanga na JKT Ruvu uliokuwa ufanyike Jumatano uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam sasa umeahirishwa. Taarifa kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF zimesema kwamba mchezo huo uliopangwa kuchezwa Jumatano ya Agosti 31 mwaka huu sasa utapangiwa tarehe nyingine. Hatua hiyo imefuatia maombi ya Yanga kutoa sababu ya kuwa wachezaji wake wengi watakuwa wameitwa kwenye kikosi cha taifa, Taifa Stars. Wachezaji ambao wapo katika kikosi cha timu hiyo chini ya kocha Boniface Mkwasa kinachotarajiwa kuumana na Nigeria, mabeki Vincent Andrew maarufu kama Dante, Kelvin Yondani na Mwinyi Haji, kiungo Juma Mahadhi na mshambuliaji Simon Msuva. Aidha, Yanga pia imesema wachezaji wake wengine beki Vincent Bossou Togo, kiungo Haruna Niyonzima wa Rwanda na mshambuliaji wake Hamisi Tambwe Burundi, nao pia wameitwa kuchezea timu zao za taifa, hivyo kufanya idadi ya wachezaji wake kuwa 8. Taarifa hiyo imeeleza kuwa kanuni za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zinaruhusu timu ambayo wachezaji wake wasiopungua watano wameitwa na timu za taifa kuahirisha mechi husika. Kocha mkuu wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa Master ameita jumla ya wachezaji 20 watakaosafiri kwenda Nigeria kwa ajili ya mchezo wa mwisho ukiwa ni wa kukamilisha ratiba ya mechi za kundi G la kufuzu fainali za kombe la mataifa Afrika AFCON 2017.